Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, leo naomba tushare nawe hii story moja kwa wale wote ambao wanakata tamaa na wanawakatia tamaa watu wengine. Siku moja katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuweko bwana mmoja alikuwa anajulikana kwa jina la Abdallah ibn Sultan. Abdallah ibn Sultani ni sahaba tunaweza kusema ambaye aliishi wakati wa Mtume, lakini alikuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa mke wake na wenzake. Abdallah ibn Sultani yasadikika kwamba hajawahi kuacha kufanya dhambi ya aina yoyote unaijua wewe. Alikuwa ni mtu asi sana. Ilifikia mahala mke wake alikuwa mara kwa mara anakwenda kushtaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na maudhi na madhila anayoyapata kutoka kwa Abdallah ibn Sultan. Mara kadhaa mke wake alifika akiripoti, akamwambia Rasulullah, mume wangu haswali, mume wangu analewa, mume wangu anafanya kadha wa kadha wa kadha. Mtume akawa anamuita Abdallah ibn Sultan, anakuja kumwambia Abdallah, nimepewa malalamiko na mke wako, lakini pia wenzako wanaona kuna kadha kadha kadha. Abdallah, si vyema kufanya hivyo. Abdallah anamwambia Rasulullah, nimekusikia. Akirudi nyumbani anamwambia mkewe, si umeenda kusema kwa Mtume? Sasa nazidisha. Abdallah akawa anafanya dhambi nyingi sana. Sasa siku moja ikapokelewa taarifa kwamba Abdallah amefariki dunia. Maswahaba waliposikia kwamba Abdallah amekufa, maswahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, huna haja wewe ya kwenda katika msiba huu, badala yake tuachie sisi tutaenda, kwa sababu wewe ukienda utaonekana unasapoti mambo ambayo alikuwa anafanya Abdallah, na hakuna asiyejua Abdallah alikuwa anafanya nini katika maisha yake. Mtume alishakubali asiende, asishiriki mazishi ya Abdallah, lakini ajabu, Jibril alayhi salatu wassalamu akapasua mbingu saba akaja kwa Mtume akaambia, Muhammad, Allah anakutolea salamu na anakwambia uende katika nyumba ya Abdallah bin Sultan, uende ukamkoshe, ukamkafini, umswalie na umtie katika mwanandani, jambo ambalo kwa Mtume lilishangaza sana. Hata alipowaambia masahaba kwamba nimepewa ujumbe na Allah kwamba mimi mwenyewe nikamshughulikia Abdallah, ilikuwa ni mshangao sana kwa masahaba, lakini wakasema sawa. Mtume akaenda katika nyumba ya Abdallah, akaingia katika chumba cha marehemu alicholazwa bwana Abdallah. Alipoingia ndani, wakamkuta Abdallah ana matone matone ya maji katika mwili wake, kana kwamba Abdallah alikuwa tayari ameshakoshwa, lakini Mtume anakwenda kama kukamilisha tu wajibu. Mtume akamkosha. Baada ya kumaliza wakamkafini, walipomaliza wakamswalia. Baada ya kumswalia, wakati wanakwenda maziarani kwenda kumzika, Mtume amebeba jeneza la Abdallah ameweka kwenye mabega yake. Jambo la kushangaza, maswahaba wakamwona Mtume akitembea anachechemea, yani hawezi kukanyaga vizuri kwenye ardhi, anatembea biatrafi qadamaihi, wanasema kwa ncha za vidole vyake. Maswahaba wanamtazama tu. Walipoingia katika mwanandani, Mtume wakati anamhifadhi bwana Abdallah kwenye mwanandani, Mtume akaonekana na tabasamu kama vile ana furaha fulani hivi. Maswahaba wanamtazama tu. Baada ya kumaliza kuzika, Mtume na maswahaba wako juu ya makaburi pale. Masahaba wakaambia Rasulullah, kabla hatujaenda popote, tunaomba tukuulize juu ya yale tuliyoyaona. Tumeingia katika chumba cha marehemu Abdallah, tumemkuta Abdallah tayari alikuwa na majimaji katika uso wake. Ile inamaanisha nini? Mtume akasema yale maji mliyoyakuta ni malaika walikuwa tayari wameshamkosha Abdallah ibn Sultan, malaika kutoka peponi wameshamkosha Abdallah ibn Sultan. Masahaba wakasema tumekuona ukitembea kwa ncha za vidole wakati umebeba jeneza na hatujapatapo kukuona ukifanya hivyo katika maiti wengi tunaokwenda kuwazika. Ile maana yake nini? Mtume akasema wakati umebeba jeneza kuliko kuna malaika wengi sana wameshiriki pamoja nasi kwa ajili ya kumsindikiza Abdallah kwenye maziara yake. Kwa nyinyi mlikuwa mwaoni, mimi nilikuwa nawaona. Kwa vile ninavyokanyaga kwa ncha za vidole, ilikuwa naogopa nisije nikawakanyaga wale malaika, ndo nikawa natembea vile. Masahaba wakasema ehe, na katika kaburi tumekuona ukitabasamu wakati unamhifadhi, nini maana yake? Mtume akasema naam, wakati tupo ndani ya mwanandani walikuja mahuru laini kutoka peponi na glasi za maziwa, wanakimbilia kumnywesha Abdallah, na huku wote wakimgombania wakisema Abdallah ni wa kwao.
Masahaba akaambia Rasulullah, inawezekanaje mtu kama Abdallah na uovu alioufanya, inawezekanaje Abdallah kupata heshima kama hii? Amefanya nini ambacho sisi tusichokijua? Mtume akasema, mimi na wewe hatuna majawabu, kwa sababu hata mimi imekuwa ni surprise kwangu, sijui chochote. Anayeweza kutujibu haya ni mke wake. Wakatoka wakaenda nyumbani kwa Abdallah. Wakati wanapiga hodi, mke wake Abdallah yuko ndani, anasema kwa sauti, anasema ni nani huyo yupo nje ya nyumba ya mtu ambaye alikuwa fasiki, muhuni, malaya, muongo, tapeli? Masahaba akamwambia Rasulullah, kuna haja gani tena sasa kutafuta ushahidi? Mke akashasema hivi. Mtume akasema hapana, Mungu wangu sio dhalimu, mwambieni huyo mama atoke. Akaambiwa Mtume ipo katika mlango wako. Mama akatoka, akaambia Rasulullah, unataka nini? Mtume akamwambia tumeyaona kadha kadha kadha, akamueleza walioyaona wakati wanakwenda kumzika Abdallah. Wakamwambia sasa tumekuja hapa, tunataka utuambie kuna amali gani Abdallah alikuwa anaifanya ya siri ambayo sisi hatuijui mpaka Mungu akampa heshima kubwa katika msiba wake. Mke Abdallah akasema, ya Rasulullah, kama utaamini, hata mwezi wa Ramadhani mume wangu alikuwa hafungi, sijawahi kumuona akifanya amali yoyote toka amenioa. Mtume akasema, Mungu wangu sio dhalim, niambie tafadhali, kuna kitu lazima atakuwa anakifanya. Mke kwa kufikiria sana ndo akasema, labda nakumbuka tukio moja. Anasema siku tatu kabla ya kufa Abdallah, siku moja alikuja akaniomba msala wangu ninaoswalia, akakaa kitako, Abdallah akaswali rakaa mbili. Alipomaliza kuna maneno alikuwa anayasema. Mtume akamwambia Sanali, andika hayo maneno atakayosema mama ambaye Abdallah alikuwa anayasema. Mke anasema nikamsikia anasema hivi, Abdallah alizungumza maneno katika lugha ya Kiswahili, tafsiri yake alikuwa anasema, yeye Mwenyezi Mungu, nimefanya dhambi nyingi, nimefanya maovu mengi. Ni kana kwamba Abdallah alikuwa anatubia kwa Allah, ambaye Allah, usiniadhibu kwa yale niliyoyafanya, kuanzia sasa narudi kwako, naomba unipokee. Abdallah alipomaliza hapo, alipolala baada ya kuamka, akaamka na homa, hakupona homa ile ndani ya siku tatu zile mpaka akafariki. Mkewe Abdallah anasema hayo pekee ndo niliyoyashuhudia kwa Abdallah, kama ni amali ni hiyo. Mtume akawageukia masahaba akamwambia, nikwambieni, mtu ambaye atapata bahati siku ya kufa kwake akazungumza maneno haya, basi Mungu atampa heshima kama alompa Abdallah. Haya maneno ukitaka kujua kwa undani, nenda katika kitabu kinaitwa Majmuatul Mubaraka, utayakuta haya maneno. Tunajifunza nini katika kisa hiki? Tusiwakatie tamaa watu wanaofanya dhambi, na wala sisi tunaofanya dhambi tusijikatie tamaa, kwa sababu rehma za Mungu ni nyingi sana. Ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mungu anasema enyi waja ambao mmefanya israfu nyingi sana katika nafsi zenu, msikate tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, ujumbe ninaokupa, ukimwona mtu anafanya maasi, mwombee dua, mrekebishe, mlinganie, na huku ukimwombea dua usimsuse, usimtenge wala usimshambulie, kwa sababu huwezi jua huyu unayemtenga leo, kesho atakuja kuwa nani. Tauba ni kitu muhimu sana, tufanye tauba kila tunapokuwa tumefanya dhambi, lakini dhambi sio jambo salama pia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.